Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Fresh Sunday kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe sasa hivi kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, igusa kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Mara baada ya Dulla Makabila kuomba msamaha kwa Diamond Platnumz, umeona kupitia ukurasa wake wa Instagram, watu wengi walitafsiri kama ni udhaifu mkubwa ambao ameuonyesha Dulla Makabila. Miongoni mwa watu ambao walimtafsiri Dulla Makabila kama ameonyesha udhaifu mkubwa ni pamoja na Nay wa Mitego ambaye alidai Dulla Makabila kwa hiko ambacho amekifanya basi ameaga mashindano rasmi. Sasa Dulla Makabila bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuliweka clear hili, ambapo kwenye kupromoti wimbo aliyouachia unaoitwa Naacha Muziki ameambatanishia na ujumbe ambao unasomeka: kwanza naomba isitafsiriwe kwamba msamaha niliyomuomba Diamond Platnumz ilikuwa labda ni kiki kufanya huu wimbo uende. Hapana. Kikweli niliomba msamaha kwa dhati kabisa na nikaona nitumie kipaji changu kutengeneza wimbo wenye kueleza namna anavyojisikia baada ya kutofautiana na Diamond na familia yangu nzima ya Wasafi, na kufanya huu wimbo kuwa kama sehemu ya msamaha pia. Yote ni katika kutafuta amani ya moyo wangu bila kujali namfurahisha nani au namkwaza nani. Huu wimbo nimeutengeneza ndani ya nusu saa tu baada ya kumwomba msamaha Diamond, na kuamini unaweza kuchangia kuona ni kwa kiasi gani najutia makosa yangu na napitia kipindi gani, maana kuna wakati nawaza kweli kupumzika kufanya mziki mpaka hili likae sawa kwanza. Diamond, najua ujumbe huu utakufikia, naomba unisamehe sana mdogo wako, nimekubali kutukanwa, kuitwa majina ya kila aina, yote ni kwa ajili tu ya kuhitaji kurudisha mahusiano mazuri na wewe. Kiukweli umefanya mengi kwenye maisha yangu na ukanipa thamani ambayo hata ndugu zangu hawakuwahi kunipa. Bigi, naomba unisamehe, nisamehe, nisamehe sana kaka, nimekosea, sitorudia tena mdogo wako. Kiukweli naumia na hili kaka. Diamond, naomba uende YouTube ukausikiliza huu wimbo special kwa familia nzima ya Wasafi, na naomba wanafamilia ya Wasafi na mlio nje ya familia hii mtumie nafasi zenu na mniombee radhi kwa brother, then aka hashtag naacha mziki. Sasa Dulla Makabila ameamua kuliweka clear hili swala baada ya watu kumchukulia tofauti. Umeona, baada ya kuomba msamaha then kuachia wimbo wanaacha muziki, na hata wengine kutafsiri kwamba ilikuwa ni attention kwa ajili ya kuachia wimbo wake. So Dulla ameamua kuliweka sawa hili. Nini maoni yako? Unaweza ukashare na mimi kwenye comment, alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, bye.